Ya msikilizaji, kama ambavyo nimekueleza kwamba tuko na mgeni hapa, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania, Bwana Ramadhani Kailima. Umemsikiliza, umemtazama, baadhi yenu ambao mna vyombo vya habari ambao vinafanya mtazamo wa mtu, basi umemwona kwenye pilikapilika nyingi za uchaguzi wa mwaka 2015, lakini pia hata kwenye uchaguzi ambazo zinafanyika sasa hivi kwenye chaguzi za marudio maeneo mbalimbali. Bwana Kailima, tuanze moja kwa moja na kuhusu kitu ambacho unakisimamia zaidi, tunaozungumza kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sawa sawa.
Sidhani kama wote wanaweza kawa wanaifahamu maana yake nini na majukumu.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeitaja Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba ndio itakuwa inashughulikia masuala yote ya uchaguzi na taratibu zingine zinazohusiana na hilo. Ni tume ambayo inajumuisha wajumbe 7 ambapo kati yao mmoja anakuwa ni mwenyekiti na mwingine ni makamu mwenyekiti, na uteuzi wao hufanywa na Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ina majukumu yake ambayo baadaye naweza nikayasema. Lakini tume hii ili iweze kufanya kazi huwa inasaidiwa na secretariat. Secretariat inaongoza mtendaji mkuu wa tume ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi ambaye anateuliwa na rais. Kama watumishi wengine sina timu ya miaka 5 mpaka hapo mamlaka yenyewe uteuzi itakapoamua vinginevyo, ama ikunurudisha kwenye utumishi mwingine au kunipangia kazi nyingine. Na tume hii ilianzishwa mwaka 1993 baada ya kuanzishwa mfumo wa vyama vya siasa. Mfumo wa tume ulikuwa tofauti na huu uliopo hivi sasa. Zamani mfumo wa tume ulikuwa unasimamiwa na spika wa bunge, nadhani wengi wanafahamu kwamba ilikuwa baada ya wakati ule unakaribia uchaguzi anakuwa ni mwenyekiti na kamisheni yake inaisha uchaguzi. Lakini baada ya kurudishwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92 93 tume hii ikaanzishwa na ikaanza kazi rasmi mwezi Julai. Majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yapo majukumu makuu matano kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 A mpaka E. Jukumu la kwanza ni kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya urais, uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, kwa ajili ya uchaguzi wa udiwani katika Tanzania bara. Pili, kupitia na kuhakiki eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuligawa katika maeneo hayo ya Jamhuri ya Muungano ya kwenye vituo vya yani majimbo ya kupigia kura. Lakini tatu, kusimamia na kuratibu uchaguzi wa rais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, kusimamia na kuratibu uchaguzi wa madiwani Tanzania bara. Na tano, kutekeleza majukumu na kazi zingine zozote kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Na moja ya kazi hiyo tunatekeleza hivi sasa ni kutoa elimu ya mpiga kura ambayo inatajwa kwenye kifungu namba 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343. Kwa hiyo ndio majukumu ya msingi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na baada ya uchaguzi mkuu tulifanya kitu kinaitwa tathmini baada ya uchaguzi mkuu, post election evaluation. Katika moja ya maeneo ambayo wananchi wameyaonesha ni utoaji wa elimu ya mpiga kura haufiki wala hautolewi inavyostahili. Kumekuwa na tatizo, uzoefu umeonesha kwamba elimu ya mpiga kura huwa inataka inatolewa wakati wa uchaguzi mkuu na pale tu ambapo wagombea wameteuliwa. Lakini ukisoma kifungu namba 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi hakisemi elimu ya mpiga kura itolewe lini. Kwa mfano sasa tumeshaanza na tumeanza kutoa elimu ya mpiga kura. Hata leo hapa niko Dodoma FM kwa mara ya kwanza kwa 2017 mnaanza kutoa elimu ya mpiga kura kuhamasisha na kuelewesha wananchi utaratibu mzima. Lakini nyingine, hata asasi na taasisi mbalimbali zinatoa elimu ya mpiga kura zimekuwa zikiomba kibali wakati ule tu wa uchaguzi. Na hata hivi sasa tumeandikiwa na taasisi moja inasema mbona mmetoa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura wakati sio uchaguzi mkuu? Tukamwambia hapana, soma vizuri. Kwanza tukamrejesha ibara ya 74 ibara ndogo ya 6E kwamba tumetekeleza kazi yote kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Moja ya sheria hizo ni Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 kifungu namba 4C. Lakini pili nikamwambia kule nyuma kutokutoa elimu ya mpiga kura tulikuwa hatuwatendei haki wa Tanzania, kwa sababu ukisoma ibara ya 8 ya katiba, ibara 18 ya katiba ya Jamhuri ya Tanzania inasema wananchi wana haki ya kupata taarifa zote zinazomhusu kuhusu mustakabali wa nchi. Kwa hiyo tume inatekeleza matakwa hayo. Kwa hiyo ni kweli kuwa na tatizo hilo, lakini sasa tumeanzisha si wenyewe. Na ni program pana, na tunapotaka kwenda sisi tutakwenda kwa upana zaidi. Nikupe tu mfano, tutatembelea leo, tumekuja tuongee na Watanzania kupitia Dodoma FM.
Ndio.
Lakini kuna siku tutakuja tuongee na watendaji na watumishi wa Dodoma FM peke yao.
Okay.
Tuwapitishe na kuelewesha nini taratibu nzima za uchaguzi. Ili ukisimama ukitangaza hivi unatangaza kitu ambacho kiko sahihi. Lakini pia kwa tukio la mpiga kura tumeamua twende mashuleni. Tutatembelea karibu shule zote za sekondari katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mpaka tufike 2018 mwakani tunasema at least kwenye kila mkoa mmoja shule moja ya sekondari iwe imeanzisha klabu ya uchaguzi. Tutakwenda mpaka vyuo vikuu. Ili huyu mwanafunzi ambaye atatakiwa kupiga kura 2020 ambaye pengine ameshafikisha umri hajaandikishwa au atafikisha umri mwaka huu 2018 Akifika 2018 awe ameshaandikishwa, ameshapata elimu, ikiingia 2020 awe anafahamu utaratibu mzima wa uchaguzi mkuu. Hata kura zitapungua, malalamiko yatapungua na mambo mengi yatapungua. Ni tatizo ni ukosefu wa elimu ya mpiga kura ambao tumeuona tunaanza kufanyia kazi.
Msikilizaji, kama ndio kwanza umefungulia redio yako hii hapa 98.4 Dodoma FM ipo kwa ajili yako na ndio unayemsikiliza. Kuhusiana na hapo tusalie kwanza hapo, umezungumzia kuhusiana na baadhi ya taasisi ambazo mmekuwa mkizipa mamlaka wa kuweza kutoa elimu ya mpiga kura. Msingi wake nini? Kwa nini baadhi ya taasisi, yani kwa nini, vigezo gani ambavyo mnavitumia kuwapa hizi taasisi ziweze kupata fursa ya kuweza kutoa elimu ya mpiga kura?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa kifungu namba 4C kinasema itaratibu mtu au watu wanaotaka kutoa elimu ya mpiga kura. Tume imetoa tangazo kwa taasisi yoyote inayotaka kutoa elimu ya mpiga kura iwasilishe maombi yake Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Joseph Sinde Warioba, kuhusiana na kupunguzia malalamiko ili kuondoa malalamiko, wakawa wametoa maelekezo kwamba tume iwe huru. Na wasiwasi, ili kuwatoa wasiwasi sasa wanasiasa ambao wamekuwa wakizungumza kwamba nyinyi kwa sababu mnateuliwa na rais, kwa lazima mnaweza mkawa mnafanya kazi chini ya rais kuliko kile ambacho umekizungumza.
Hivi uhuru wa tume ni upi? Ni ule kutamka kutekeleza majukumu yake yanavyotakiwa. Ngoja nikupe mfano. Katika kusini kwa jangwa la Sahara hakuna tume nzuri na bora kama tume ya uchaguzi ya Kenya. Rais hateue tume ya uchaguzi ya Kenya. Rais anapelekewa majina ambayo tayari wameshachaguliwa, yani wameshafanywa usaili kule. Watu hawaigomei tume ya Kenya.
Wanailaumu.
Tatizo ni nini? Mpaka baadhi ya vyama vinasema haviwezi kushiriki, mpaka ile tume sasa wale wa makamishna wameambiwa resign na wameresign. Juzi wamefanya usaili, wamepeleka majina kwa rais. Rais ni ceremonial tu pale, anasema nimekuteua wewe, lakini anataka kuthibitishwa bunge, lakini bado anaigomea. Kwa hiyo hoja inawezekana si uteuzi wa rais. Hoja ni wanasiasa wenyewe kujiamini. Huwezi kuzilinganisha. Ni tume ambazo rais kama rais, tofauti na hapa Tanzania na nchi zingine, rais kama rais anapelekewa majina tu. Kwa hoja sio umeteuliwa na nani. Hoja ni namna unavyotekeleza majukumu yako kwa mujibu wa katiba na sheria. Nataka nikwambie kwa namna ya uendeshaji uchaguzi kusini kwa jangwa la Sahara, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina uwazi wa hali ya juu. Leo hii nataka nikwambie chama cha siasa ambacho kinaweza kikafanya tathmini yake, kitabu matokeo yake ilionayo yote. Yote. Sasa alingeshe na sisi tumetoa taarifa ya uchaguzi. Kwenye taarifa ya uchaguzi kuna kura za kila chama. Hakuna chama kilichosema hizi sio zetu. Na wewe umenielewa? Tumetoa matokeo ya uchaguzi kwenye gazeti la serikali. Hakuna chama kilichosema tena kwenye kila jimbo na kila kata. Hakuna chama kilichosema hizi za kwenye kata hii sio za kwetu. Nadhani umeliona. Sasa kwa wanasiasa wenyewe mimi nataka kwanza wajiamini, lakini pili wawashauri wanachama wao, wawaelekeze wanachama wao na wafanye wanachama wao waamini kwamba kile kinachokisemwa ni sahihi na utekelezaji wake uko bora zaidi.
Yeah. Kumekuwa na mgogoro kuhusu chama cha CUF kuhusiana na mgombea wao kwenye uteuzi kwa sababu ya ule mgogoro, na ikapelekea nyinyi kama tume kulaumiwa, hasa wewe kwamba unataka kuingilia masuala ya CUF. Likoje mpaka sasa hivi?
Nilikuwa Dodoma hapa, nilikuwa wakati tunapita kwenye maeneo ambayo atafanya uchaguzi. Bahati mbaya nitasema baada ya bahati nzuri tuseme, manispaa ya Dodoma walikuwa na kata moja ya Ihumwa ingefanya uchaguzi tarehe 22 mwezi huu, lakini haitofanya tena uchaguzi. Kwa Dodoma tunayo kata ya Ng'ambi kule halmashauri ya wilaya Mpwapwa ndio itafanya uchaguzi.
Mpwapwa.
Hapa Dodoma tayari mshindi ameshapatikana. Kwa utaratibu gani nitazungumza, sio kwa sababu eti tume inaipendelea fulani, hapana.
Okay, yeah. Utazungumza.
Nitalizungumza vizuri. Sasa nikawa nazungumzia utaratibu mzima, mwandishi habari akaniuliza, je, chama cha CUF? Kwanza akaniambia chama kiwa na mgogoro wa uteuzi. Nikamwambia kama kiwa na mgogoro, sisi we are not doing with any mgogoro kuhusu chama cha siasa. Sio kazi ya tume. Isipokuwa wanapoingilia mgogoro kwenye uteuzi ndio Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawaingilia pale. Nikamwambia kwa mfano chama kimoja cha siasa kinataka kusimamisha mgombea mmoja kwenye nafasi moja. Chama cha siasa kitakaposimamisha wagombea wawili kwenye nafasi moja, tunasema chama cha siasa kina mgogoro kwenye uteuzi wa kusimamisha mgombea. Sio mgogoro wa uongozi, mgogoro kwenye kuteua mgombea. Sasa inapoingia mgogoro kwenye kuteua mgombea iko hivi, kama ni ngazi ya udiwani, basi anatakiwa fomu yake isainiwe na viongozi wawili wa ngazi ile ya wilaya wanaotambuliwa na msajili wa vyama vya siasa.
Okay.
Ikiwa ngazi ya ubunge, inatakiwa fomu zake zisainiwe na viongozi wa ngazi ya taifa wanaotambuliwa na msajili wa vyama vya siasa. Ndio nikasema Kwa sababu hawa wote wawili wanatambuliwa msajili vya siasa, kutokea mgogoro basi Maalim Seif na Lipumba lazima wasaini fomu. Sisi tunaelewana. Wanapotokea kwenye mgogoro wa kuteua mgombea, kama hakutakuwepo sisi hatuna wala hatujui kama kuna mgogoro.
Ndio.
Isipokuwa sisi orodha ya vyama vya siasa, orodha ya vyama vya siasa tulivyopewa na viongozi wao tunawatambua. CCM tunawajua yuko na nani, CUF tunajua yuko na nani. Sasa wasema kwenye CUF tunawajua Maalim Seif na Lipumba ni mmoja ni mwenyekiti, mmoja katibu. Watakapo tofautiana kwenye kuteua mgombea wa nafasi yoyote, lazima viongozi wa ngazi ya juu wanaotambuliwa msajili wa siasa wasaini hizo fomu. Ndicho nilichokisema. Sasa na nikamwambia kabisa, someni kwenye maelekezo ya vyama vya siasa na wagombea, kipengele namba 4.5 Roman 3 kinasema fomu za mgombea wa nafasi ya ubunge kwa chama ambacho kina mgogoro wa kumteua mgombea zisainiwe na viongozi au uongozi wa ngazi ya juu unaotambuliwa msajili wa siasa. Kama wawili wote wanagombana, wote wawili wasaini hizo fomu. Ndio nikasema wakigombana pale hatutamteua huyo mtu mpaka wakuu wawili wasaini, otherwise wanapoteza hiyo nafasi. Sasa bahati nzuri wakati wanasema nilikuwa niko Zanzibar, nilikuwa nikazungumza na watu wa habari, kwa nikamwambia wanachosema mwanasheria wao lazima asome vizuri, sheria inasema hivi. Lakini nashukuru tukakutana kwenye mkutano wa vyama vya siasa, mgombea mtu mmoja wa chama cha siasa akaliuza, tukaliweka vizuri. Bahati nzuri wamesimamisha mgombea mmoja na yule yule, na hatukupata mgombea mwingine wa chama kile kwenye nafasi ile. Kwa hiyo ameteuliwa kwa mgombea. Kwa maana kulikuwa na mapingamizi fulani, lakini tumeyaondoa kwamba hayastahili kwa sababu yeye ni mgombea halali.
Sasa. Aha. Yeah, nataka kuuliza pia kuhusiana na kuwekewa pingamizi kwa huyo mgombea huyo wa CUF.
Ni kweli, kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi alimwekea pingamizi mgombea wa CUF kule Zanzibar, jimbo la Dimani, akitoa sababu mbili. Moja akisema kwamba amerudisha fomu nje ya muda, lakini pili anasema hakuteuliwa na viongozi halali wanaotambuliwa msimamizi wa siasa. Kwa msimamizi wa uchaguzi, kwa sababu ile rufaa ilipelekwa kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Dimani, akaitupilia mbali ile pingamizi, lakini yule mgombea wa Chama cha Mapinduzi ubunge jimbo la Dimani akakata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume juzi kwenye kikao chake na imetupilia mbali, imesema tuna ushahidi kwamba fomu zilipokelewa kabla ya saa 10 kamili siku ya uteuzi na zilikuwa zimejazwa kihalali, na pili ameteuliwa na mamlaka husika kwa sababu barua yake imesainiwa na katibu wa CUF wa wilaya ya Mjini Magharibi.
Sasa.
Kwa hiyo nadhani walikuwa na notion kwamba lazima sajili na Lipumba nani, hapana, hakukuwa na mgogoro. Kungekuwa na mgogoro ndio ingefika level ile.
Sasa.
Kwa hiyo tumetupilia mbali, tumesema yule bwana endelee na kampeni na aingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge.